Nipatie.
Karekayuywa fukiricha ukala sidzibuja lola here bare ra mafuha na habadilika ta ushindwe kunigula ai maisha kagagulwa chungu cha tamaa na kihula napima na matso bila shuwa rodu juu afya yoidzanyutwa ai kuku konze ni kubaya atuma bizi managaja bila haya.
Yo. Eh. Eh. Yeah. Jo. Eh. Aha. Wewe. Reha. Ah. Yo, mambo vipi? Mambo vipi pango jamani wa Chadi TV. Asante sana kwa wale mafans wetu wanaotufuatilia katika mitandao ya kijamii #ChadiTV. Pale YouTube make sure umeingia pale, umeonyesha upendo, umesubscribe, umecomment, alafu umeshare. Asante pia kwa wale mafans wetu wanaotufuatilia katika mitandao ule wa Facebook @ChadiTV. Kumbuka kwamba Instagram is @ChadiTV. Alafu sasa tuko TikTok, official TikTok Chadi TV. Karibu basi katika show hili babu kubwa, show la kupatia burudani, show la kuelimisha pamoja na kufanya kwamba we mpenzi msikilizaji uweze kujisikia kwamba uko huru, umeburudishwa, na hii yote ni kuzidisha upendo. Na Chadi TV basi, ikiwa siku ya leo jamani, ndani ya mjengo nimepatana na mwamba huyu, wanasema Vidzeko. Muzasindaza. Vidzeko. Matsangoni boy, inakuwaje kijana wangu?
Kwema kwema vipi?
Mambo fresh?
Nashukuru.
Umependeza kweli.
Shukran.
Anaulizwa yule Matsangoni boy, yale madevu huwa ni kuna siri gani katika zile ndevu zake? Ni style ama kuna kitu juu yake eh?
Ija Mulungu. Ija Mulungu.
Uko vizuri lakini umepiga mziki vizuri sana, unafanya vizuri katika tasnia ya mziki eneo hili la Kilifi County, pwani kwa ujumla na pia Kenya kwa ujumla.
Nashukuru.
Pengine unaweza kutujuza Matsangoni Boy, ni nini ambacho kimekufanya ambacho yani kuna kitu ambacho imekudrive, umekuwa katika industry ukifanya hii mziki na lugha ya mama, ni kitu gani ambacho kimekufanya ni uwe mpaka sasa hii unafanya vizuri katika industry na lugha ya mama?
Yeah. Kwanza REAGAN DANDY ama Matsangoni Boy ni kijana mwenye alitambua originality ndo ina make someone, sababu deep down ukiconnect na soul yako inamaanisha that's the real you.
Naam. Yes. Aha.
Sa unajua kuconnect na soul yako inamaanisha the peace that unaweza taka kwenye akili yako, ambao peace ni ile usifake kitu, na kama ufake kitu inamaanisha ni ile sasa unakuwa katika originality stage yako ambao sasa ni culture, the culture of things ambazo unajua kabisa hizi zilifanywa na wazee na mababu na imekuza mpaka generation.
Naam. Yes. Ndio.
So kuna vitu ambavyo vimepita, ambavyo viko mpaka leo ambavyo ni nafikiri ni maadili mema. So mi ilikuwa just to kuchukua hiyo the whole genre ama the whole culture na kuileta kwa music.
Yes. Naam. Aha.
Sa unajua sasa nikirepresent sasa, unajua kuna ile kuwachwa kwa Kimijikenda ama watu kuondoka katika culture.
Yes.
Kuna wenye wameondoka, kuna wenye hawaitilii maanani vile.
Aha.
So wanaposikia huu mziki ni kama inakuwa a bridge yenye inawa connect back to the roots.
Naam. Aha. Yes.
So nakuwa kama ambassador.
Okay, pengine kivyako wewe Reagan, kuimba ukitumia lugha ya mama sana hivi unaona kwamba inakuzuia kwamba huu mziki haureach ile nambari ambayo maybe unataka?
Sidhani hivyo sababu unajua mziki ni rhythm, mziki ni melody, mziki ni rhyme words, unajua.
Naam.
So ile vibe tayari yenye iko katika mziki, ile vidzeko imekuwa, naweza sema vidzeko imependwa na kabila nyingi ambazo hata si wa Mijikenda peke yake.
Aha.
Unaelewa? So na chenamaanisha ni ngoma ikikuwa ngoma na ikisimama kama iko na ile vibe yenye watu wanahitaji, hata lugha huwa haimati bro.
Ndio. Ndio.
Tunasikiza lugha ambazo hatuzielewi katika music na tunazicheza. So believe me, one day one time Giriama itakuwa kwenye map.
Mm. Hivi ishatokea kwamba umefanya mziki Kigiriama umeimba, alafu pengine kuna shabiki pale amecomment, pengine amesema usifanye hivi, badilisha hii mziki wewe uimbe Kigiriama, unaimba Kiswahili ama Kizungu.
Yeah.
Hivi washatokea watu kama hao kukupatia advice kama hizo, na pengine wewe unaambia nini Reagan?
Wako. Wako. Huwa lazima niwasikize, hiyo ni one, huwa sipuuzi nawasikiza.
Naam.
Akini advice namwambia, naweza nikamjibu nikamwambia sawa, nita consider, of which ni sawa.
Aha.
Kuna wenye wanataka pia ile diversity, nisikwame Tayari yani kwa Kimijikenda. So watu kama hao pia nawasikiza, na wakiongea pia nawasikiza na natilia maanani chenye wanachokiongea. Hata katika mziki wangu kuna maneno fulani yenye nitakuwa nikia incorporate pale ndani ambayo ni ya Kiswahili kidogo, ya Kizungu kiasi.
Naam.
So ili ni bridge hiyo gap ya wale mafans wenye wanasema mbona bro unatufanyia hivi, unajua sababu nilikuwa before nikiimba Kizungu, so wale pia walikuja wakalalamika, lakini ni ile kucatch wave, ile kucatch fan base, alafu ndo tu tuenuke nayo.
Yes. Kuna ngoma nyingine ni kuregesha hapo nyuma Reagan, ambayo ilitrend sana na ilipendwa sana, ile hata na video kwa kuna ile nyingine ukafanya ile Kilifi Kilifi. Na kwa hii ngoma imefanya vizuri sana Reagan.
Kilifi, yes. Kabisa.
Ni moja kati ya ngoma zako ambazo umeshirikisha na pia imefanya vizuri sana. Pengine nani alikuja na wazo lile la kwamba mchukue mwingine na Tricks na Lavido katika ngoma ile?
Yeah. Ile ngoma bro, tulikuwa tuko na show mtu hapa hiyo siku.
Naam.
Tricks ni dogo fulani hivyo, nimemu appreciate Tricks, nimemuita King mara nyingi sababu ako na talent ya kivake yule bro.
Yes.
Na tulipatana kwa show moja hapo na wa group ya Tricks Team Donshe, huwa naipatia salute sana sababu ni jamaa wenyewe walinikaribisha fiti sana, walinipokea poa. So ile love yenye tuko nayo yani na kama family hivi. Alafu sasa upande huu tukapata na Lemmy Lito Sogohe, alikuwa yuko mtu hapa hiyo time, alikuwa kuna studio fulani hapo inaitwa Babas.
Naam. Yes. Naam.
So alivyotuona pale kulitokea fujo kidogo kwenye ile show, hata mimi sikuweza kuperform. Tricks alipomaliza kulitokea fujo, ikabidi sasa tufukuzwe sababu ya security purposes, ikabidi tumeeskotiwa na kueskotiwa hivi, the best thing ilikuwa ni kuingia pahali at least kutulia. Ndo Lemmy Lito sasa akatufikisha Baba. Sasa kufika hivi, sasa unajua ile wasanii wawili Tricks na REAGAN DANDY wako katika building.
Naam. Naam.
Maproducer walikuwa pale, kulikuwa na producer kama watatu nafikiri hiyo siku.
Naam.
So unajua ile sasa producer anacheza, hebu sikia hii beat.
Yeah.
Akaanza wa kwanza tukasikiza, akapiga wa pili. Sasa alipopiga sasa huu mmoja huu mwenye anaitwa Evil Beats, huyo. Huyu jamaa alipiga dude fulani hivyo, Tricks akaanza ku freestyle on it.
Naam.
Sasa alivyoanza jamaa akauliza, "Oe vipi simuandikie verse bro?" Tricks akachukua dakika zake 30. Ndo nakwambia ule dogo ni king kivyake, akasambaratisha verse yake.
Naam.
Mimi on my side pia nikafanya mambo yangu. Yani ile ngoma in less than tuseme 2 hours, ama tukimwongeza la video na kufinalize vocals kila kitu, in less than 2 hours ile ngoma ilikuwa iko tayari.
Yes.
So naweza sema idea ilikuwa ya Lemmy Lito, so go ahead.
Ndio, ndio.
Yes.
Okay, pengine tukiendelea hii ngoma ya Jiwe. Jiwe ni ngoma ambayo imefanya vizuri sasa hii, imefanya na Benasi na pia na Momo Beats. Nimeangalia video yake inafanya vizuri sana. Ukiangalia sasa inaelekea 3K more views. Kusema kweli ni ngoma safi sana na inapendwa na imekubaliwa vizuri na mashabiki.
Yeah, sure.
Pengine uweze kutujuza ngoma ya Jiwe pia ni nani alikuja na wazo la kwamba wewe na Pidei, kwa sababu tunaona kwamba siku hizi yani wewe na Pidei mmekuwa mkishikana sana.
Yeah.
Yani unapomuona Reagan lazima muone Pidei. Nakumbuka kulikuwa na tamasha la Condoms Day lilofanywa hapa Kilifi, mliperform pamoja.
Kabisa.
Ukimwona Reagan, Pidei yuko na ngoma hiyo mkaachilizia.
Yeah. Kabisa.
Pengine uweze kutujuza ni uhusiano gani ambao uko wewe na Pidei, ama kwa vile nyote mmetoka Matsangoni?
Hiyo ni one, hiyo ni point ya kwanza, sababu unajua hatuwezi tangaza unity huku nje na kama nyumbani tayari hatuonyeshi ule umoja wetu.
Aha. Naam. Yes. Kweli.
So Pidei ni jamaa Matsangoni, mimi ni jamaa Matsangoni pia. So tulibidi, maana kulikuwa kuna tetesi na zenye hata mimi nilikuwa sielewi, lakini kulikuwa kuna watu walikuwa wanasema kwamba mimi na Pidei hatushikani, mpaka watu walikuwa wanaelewa hivyo.
Naam.
Some of the big names za maartist walikuwa wanajua kabisa kwamba hawa wawili hawashikani, yet wanatoka the same place.
Aha.
So ile event yenye ilikuwa Talent Factory pale, ilikuwa Dakofi pale juu.
Aha.
Hiyo siku ndo Pidei aliniita kwa stage na nika freestyle. So yeye mwenyewe mpaka akashangaa. Unajua yeye alitake hiyo move na mimi sikuweza eti niseme eti no.
Aha.
Na kuanzia hiyo siku tuliketi, na sasa hapo ndo alikwisha elewa kwamba probably chenye alikuwa anasikia kunihusu sicho, na mimi nilikwisha elewa chenye alikuwa anasikia kumuhusu sicho.
Aha.
Unajua ukipata na mtu katika table hivi bro, naamini wewe mwenyewe ukitoka pale nje ukiambiwa Reagan ule ana madharau, yatukana watu, wewe utaona different sababu umeketi na mimi tumezungumza.
Yes. Naam. Aha. Ndio.
So tuliingia studio bro, Benasi producer akafanya kazi yake, beat lilivyotokelezea bro.
Yes. Mhm. Ndio.
So unajua the first thing yenye mimi niliamua kuimba, the first verse, kuna four lines zenye niliongelea kuhusu, yani niliongelea kuhusu Pidei, nikaongelea kuhusu watu kujaribu kutu separate, ambao kujaribu kutu separate it was all about vitu ambavyo hatujui, lakini kama Matsangoni ama kama Kilifi industry tukasema hatuwezi tenganishwa.
Aha. Mhm. Naam. Mm. Yes. Naam.
Sasa hatuwezi tenganishwa, tukaongea kuhusu Matsangoni as a whole kama a united place ya the artists coming together.
Aha.
Alafu pia sasa unajua the more nazidi kwenda, ikabidi sasa Pide akuje na chorus.
Mhm.
Sasa akasuggest ili ni jiwe, yani ni jiwe fulani lenye kuvunjika haliwezi kabisa.
Yes. Mm. Ile ni jiwe ile. Okay, hivi unaamini kuna tetesi kwamba wanamuziki wanapojiingiza katika masuala ya kisiasa huwa wanapoteza mafans ama wanapoteza fan base ya, kwa sababu unajua mashabiki wako tofauti.
Kweli.
Kuna shabiki uko mrengo huu, mwingine uko mrengo huu. Na swali hili nimeuliza sana wasanii wengi sana na pengine tunataka kupata mtazamo kutoka kwako pia. Hivi unahisije kwamba ni msanii kujiunga na siasa, amejiunga na mrengo huu, hivi unahisi kwamba kuna kupoteza mashabiki kati yake?
Unajua mi naweza sema
Naam.
unajua tunafaa tuangalie siasa kweli. Najua siasa ni maisha ya watu, inaeleweka kabisa.
Aha.
So unajua kila mtu akona desires zake, kila mtu akona ule mtu mwenye anampendelea.
Mm.
Unajua tukiangalia upande tuseme kama football, najua siasa ni maisha, tukiangalia kama football yote ni kufurahisha mioyo yetu.
Yes. Mm. Mm. Mhm.
Bro, unaweza kuwa na support Arsenal, mimi na support Man United, na mimi naimba mziki na wewe ni support Arsenal, lakini bado utanisikiza na sababu tumeingia tofauti, unajua.
Ndio. Ndio.
So tuko place tofauti, yani hiyo ni sawa kweli.
Ndio.
Mimi na support mtu fulani na msupport, si kwamba yani inamaanisha kwamba mimi nikimsupport basi wewe unafaa ukosane na mimi.
Yes. Aha. Mm. Naam.
Wewe uko na issue na yule pale juu, huna issue na mimi.
Aha.
Haina haja ukosane na mimi sababu mimi kama nimepotea, wewe acha mimi nipotee.
Naam. Ndio.
Lakini katika lile swala la mimi kuwa msanii wa zile ngoma zenye natoa, hasipatiwi mawazo na yule jamaa ama yule mtu ambaye namsupport kama mwanasiasa, hanipatii mimi mawazo ya kuimba.
Aha. Naam. Aha. Ndio.
So mimi ninachokiimba ni changu mimi mwenyewe.
Aha.
Yeye kumsupport na msupport na kitofauti kabisa.
Naam.
Siko katika eti kwamba eti basi mimi ni tunamsupport sababu yuko pale, wewe unamsupport wako.
Eh.
Wako akishinda bro, utakuja uniambie basi cheki bro, kama wako alianguka, njoo nikuonyeshe kwa nini huyu nilikuwa nimemchagua mpaka akapita.
Aha. Eh. Aha.
The same way iki happen kwangu pia mimi nitakufuatia hivyo hivyo, nikwambie cheki bro, njoo huku twende tukamwangalie huyu kwa nini alipita.
Naam. Naam.
Na believe me, na believe kwamba mtu yoyote mwenye ako pale juu ama mtu yoyote mwenye ameshinda anafaa kuangalia wananchi wote kwa ujumla, si kuanza kutenga hawa sababu hawa hawakumpigia kura.
Ndio. Ndio. Eh.
No, unafaa tuonyeshe kwa nini wewe ulisimama na wale wengine walianguka.
Naam. Mm. Ndio.
So wewe ubora wako uonyeshe kwa jamii yote ili tukupatie muhula mwingine.
Ehe. Na hivyo unahisi kwamba pengine serikali yetu hasa kaunti ya Kilifi iko na support kwa wasanii kama nyinyi kina Matsangoni, hivi mnasapotiwa kimziki, na pengine iwe ni mziki, iwe ni acrobat, ni support iko ambao mnastahili kuipata kivyenu nyinyi kama wasanii?
Chenye naweza sema it's a new era, ni new beginning.
Naam. Yes. Mhm.
Sahi so far nimeona support yenye imeanza kukuja na believe kwamba itazidi kuja sababu tukiwa na waziri, tukiwa na governor mwenye anaweza akaconsider maslahi ya wasanii ama maslahi ya talanta zenye na sanaa zilizo katika Kilifi County, basi believe me bro, there is an opening yenye itafanya mpaka wasanii tutafika.
Mm. Ndio. Aha. Ndio. Ehe. Mm. Mm. Okay, kuna kasumba kwamba ili msanii nyimbo hit lazima atoe kiki.
Mimi chenye naweza sema ni
Naam.
chema cha jiuza, unajua, na huwa chajitembeza chenyewe.
Ehe. Mhm.
So kiki unaweza ukaeka kiki na kiki kadunda, na pia mafans si wajinga vile, washajua, washazoea, washaona vitu kama hivi vikitokea.
Mm. Mhm. Eh.
So hata ukaweka kiki wewe, lakini kama mziki wako hauleti maana yoyote, mi na believe kwamba toa mziki wenyewe hata usipokuwa na kiki.
Ehe.
Yaani unajua kuna ule mziki wenye utautoa wenye utasambaa kwa speed, alafu sasa ile speed yenye inasambaa nayo ndo inaenda tayari kama imefifia.
Ehe. Ehe. Eh.
Lakini sasa hii yenye Uliitoa wewe sababu unajua uliitoa na content nzito.
Naam.
Kila siku ile ngoma watu wanashare pole pole, sababu iko na maana, na iko na maana yenye ni life experience yenye si kwa, yani haitawaisha value hiyo nyimbo, unanielewa?
Yes sir. Naam. Yes sir.
So day by day, 5 years to come, kuna mtu bado atasuggest sikiza nyimbo ya mtu fulani yenye iliimbwa tuseme 5 years ago, 10 years to come, 20 years to come. Sasa hizo ndo nyimbo zenye hazihitaji kiki bro, hizo ni content.
Naam.
Content haihitaji kiki.
Okay, katika mziki huu wa asili ama mnatumia lugha ya asili kusema Kimijikenda ama Kigiriama.
Yeah.
Ukiangalia Kilifi County kuna wasanii wengine ambao wanatumia, tuko na kama Simba Zee, tuko na Amosco Kenya ambao siku hizi pia anaimba kwa lugha ya asili. Pengine unawazungumziaje hawa wasanii?
Amosco, huyo dogo, jambo la kwanza namsalute sana.
Naam. Ndio.
Amosco, the first time kumsikia nilimsikia na mapiano style, na bro nilisikiza hiyo nyimbo for some time, ndo nikamjibu nikamwambia, bro, wewe uko katika like umejiweka kivyako sasa hivi, so cha inaweza sema ni keep doing it, yani wewe usiache, yani hapo hapo penye umekanyaga zidi hapo hapo.
Aha. Aha.
So huyo ni wana ambaye mimi namappreciate na nampa salute sana.
Aha.
Umesema mwingine nani?
Simba Zee.
Simba Zee pia the same thing. Simba Zee anafanya chenye anafanya, anapiga rap ya music yenye pia huwa sometimes tunaweza tukaongea tukajadiliana hapa na pale, unakuta ni ile tu anatambua nani ndo mwenyewe.
Aha. Imekuja ghafla tu ya kwamba umeamka usiku tu, umeamka tu kitanda, Amosco huyu Simba Zee, alafu kuna collab babu kubwa ndio inafanyika. Pengine katika wasanii wawili nani unaweza kuchukua?
Unajua mafunzo wana expect kitu different, wana expect vibe tofauti.
Ehe.
Mi pia nita expect vibe tofauti.
Naam.
Nikiwekwa katika vibe na Simba nitamfunika na yeye hatapenda yeye mwenyewe.
Ehe.
So the best thing ni niwekwe katika verse na Amosco, ile design ya kwamba basi ni ngoma yenye iko pale ni ya mapiano, mimi nitafunika kivyangu, Amosco atafunika kivyako, sababu tutaonekana na watu wawili wenye wako na genre tofauti, unanielewa?
Ehe. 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 Eh.
So huyu akiimba hivi, mimi nikiimba hivi, mi nimeimba at my best, yule ameimba at his best. So tukiwa na Simba bro, yeye atanguruma kweli, atanguruma kweli
Ehe. Nani Simba hapo? Nani Simba? Bado ukiwekwa wewe Matsangoni boy huko Simba huko, nani atanguruma zaidi?
Ndovu ndo atanguruma zaidi.
Kwa sababu kuna swali ambalo mashabiki wamekuwa wakiuliza sana ndani ya Kilifi na pia mambo ya pwani. Nani who is the king? Who is the king of this Giriama again?
It doesn't matter who the king is.
King nani? King nani?
Yani mimi cheki bro, yani ule kweli
Yule anajiita Simba Zee, huyu anajiita Ndovu. Hapa kuna Moscow. Lakini nani? Ukiangalia muziki yenu wawili nyinyi, wewe na Simba Zee, zinafanana.
Inafanana, inafanana, inafanana.
So who is the king hapa?
Me I'm all about content. Me I'm all about content. So unajua the king is the one who lasts.
Naam.
The one who lasts namaanisha the music that lasts.
Yeah.
Unajua the music that lasts. If tuseme if in 10 years we will still be listening to his music, then well and good.
Yeah. Yeah.
If in 20 years we'll still be listening both of our music, then I believe kwamba we are both the descendants of the great Mijikenda people.
Yeah.
So kama itakuwa mmoja amezidi kuendelea, lakini mmoja alienda tu mziki wake ukapotea somewhere in the middle, then sidhani kama huyo atakuwa, yeah.
Yeah. Naam. So tukuite king.
Au usiniite king. Mafans ndo wanafaa kuniita hivyo, wao ndo wanafaa.
Kumbuka pia mimi ni fan wako. Si ni mafans bana. Chadi TV is a fan. Yaani sote tuna support
Chenye naweza sema ni fans ndo wanaweza amua, si mimi.
Fans tunaweza amua.
Si mimi.
So fans jamani, mtaamua king ni nani?
Kabisa fans ndo wanafaa
Au sio? So tunataka tuzungumzie ngoma yako hii ya Kinga.
Yeah, king.
Kinga umetoa audio fresh, tumeiona hapa, tumeisikiza.
Yeah.
Kweli inafanya vizuri sana. Na pengine umetoa Kinga ni nyimbo ambayo imegusa sana masuala ya kijamii. So umeonyesha mwenendo mzuri sana. Pengine uzungumzie kidogo hii Kinga ili watazamaji wetu waweze kuelewa zaidi, na pia kama itakuwa ni vizuri ungetupatia akapela ya Kinga. Yeah.
Karekayuywa kukirichana ukala sidzibuja lola herebarera mafuha na habadilika ta ushindwe kunigula ai maisha kagagulwa chungu cha tamaa na kihula napima na matso bila shua rodu juu afya yoidza nyutwa ai kuku konzeni kubaya atuma bizi managaja bila haya kuhuikiza kudzikaza beunda hamwaga kibakicho kitanda huhuriheshimu kijana macheroyo ni mbedzo siyanonge na tamaa supu la dhaniyo mwenga akainyesa ukongo Beunda wa ai 10 minutes of pleasure can destroy your whole life.
Yeah. Yeah. Jo, Aha. Wewe. Reha. Bila haya. Ah. Ehe. Yeah.
Ujeri azungumbe mavinena siatuiriza elamane na ulachu.
Aha.
Usikale wa kupesa pesa, focus on what you have.
Ah.
Usikale wa kumeka meka dunia unda ilola kitswatsi.
Yo, yo. Hey, hey, hey.
Humira kitswa cha akili si cha mushipa.
Yo.
Usimale sifa kavina utajiri vinda kutinya.
Yo. Yo.
Udzakuluhirwa komdzini undariza.
Aha. Yeah.
Ai magwire vitswa umasikini udzagwiza.
Ah. We.
Lola lola lola, kila kukicha kuna badilika, kuna badilika.
Ah, Lola. Ah. We. Ah. Ah.
Usihende uhakika kala kamudza pimwa, kala kamudza pimwa.
Ah, Dede Jerry. It's a vibe jamani, it's a vibe. Anajiita Matsangoni Boy.
Kabisa.
Nataka kuzungumzia jamani, ngoma ya Kinga.
Kinga ni ngoma fulani yenye inaongea kuhusu kukuwa cautious, kukuwa utumiani akili sana before you take your move yako ya kutumia ile akili nyingine.
Nama. Yes.
As in, inamaanisha ni tunakuwa moved na body desires rather than what your mind inataka.
Mhm. Mhm. Mm. Yeah.
Unajua body desire most of the time bro inakuanga ni pleasure ya sahi tayari alafu ipotee.
Yeah.
Lakini sasa ile akili inakupatia pleasure fulani yenye ita last, ambao ni wewe mwenyewe ujue kujicontrol.
Yeah, true. Mm. Ndio.
Usiingie kwenye shimo ukijua hili ni shimo lakini unaingia.
Uh-huh.
Unajua? So kinga ilikuwa kinga nini? Kujikinga, sababu unapojikinga afya yako unakinga future yako.
Yes.
So usikue haraka wa kupima mtu na macho.
Yeah.
Chukua time yako.
Mm.
Siku hizi hata nasikia kuna vitu zinaitwa selfie.
Yeah, selfie.
Mnaweza mkajipima hata ndani ya nyumba.
Yeah, self kitia.
Unakuta enda ukajiketi na mtu wako, jipime kwanza.
Kweli. Nama. Yeah.
Unajua? Sababu hizi ndo vitu zenye zina fight, tunasema kuna watu kushikwa na magonjwa, unakuta lengine kama unaona imelazimika kweli basi tumia kinga.
Yeah, watu kushika magonjwa. Magonjwa mengi tu.
Ukiona yani umeshindwa umefika mwisho, tumia kinga.
Mm. Tumia kinga.
Kinga itazuia magonjwa, itakuzuia kusema unwanted pregnancies, early pregnancies.
Mm. Mhm. Mm.
So unajua katika mwanafunzi early pregnancy inamharibia future in one way or another.
Yeah.
Unwanted pregnancy katika relationship ambayo haijasettle inaleta drama na mambo na mababy mamas na baby daddies, drama za kawaida.
Ndio. Yeah.
So vitu kama hivyo unaweza ukaiprotect, ndo pale unafikiria huyu msichana ama huyu jamaa niko sure mimi naweza kuwa na future naye fresh kabisa, yani namuona tabia zake zimeweza.
Aha. Aha. Mhm.
Ukiona kabisa yani ukiona unaona red flags, tumia kinga.
Yeah.
Yani wewe protect.
Yeah.
Kama unaona imelazimika, imelazimu sana, protect yourself.
Tumia kinga. Protect yourself.
Usipoji protect bro, ndo pale sasa unakuja unajipata uko na mtoto wa mtu mwenye ulikuwa huna haja naye, ama umejipata uko na mtoto na yani hivyo, yani huna mtu ambaye hamshikani, hamna vibe, ambapo pale sasa ndo kutatizana.
Aha. Ndio. Ndio. Mhm. Ndio.
So kinga inakinga vitu vingi, yani kinga iliongelea vitu vingi sana.
Yeah, okay, tutegemee video lini Matsangoni Boy?
Mimi mwenyewe video yake na nimejaribu kufikiria hiyo concept ya video, bado naichimba.
Namba. Aha.
Na nafikiri the moment nikishoot video, jamaa mta appreciate that one.
Yes. Sio. Tunaamini, tunaamini.
Yeah. Hiyo nikishoot yani most definitely itakuwa kitu ya maana.
Mhm. Aha. Okay, tukiendelea kumaliza, pengine kuna collab ambazo mbali na kazi yako safi ambayo inafanya vizuri ya Kinga hapo nyuma Jiwe, pengine kuna collab zingine ambazo mwaka huu kwa mashabiki wako wale mafans wanaokujali wanaokupenda, kwamba zinakuja njiani, ama watarajie nini mafans wako?
Mwanzo kuna collab yenye nafikiri hiyo watu wanaichukulia simple, lakini it's one of the big songs zenye nilifanya.
Yeah.
Inaitwa Unajadima, yenye nilifanya na Billion Boogie.
Unajadima. Aha.
Hiyo collab hiyo ni hatari. Yaani ni ngoma moja fiti sana.
Sana.
Maana ni ngoma yenye iko na drill, alafu iko na reggaeton pale ndani, tulibadilisha vibe kabisa ndani kwa ndani.
Naam. Aha.
So ni beat fulani yenye ni amazing.
Yes. Aha.
Unaona ni amazing. So the best thing ni I think ni tuangalie, tusapotiane, tujue kabisa kwa tu recognize ule mziki wetu tunavyofanya, tujue kabisa kwamba we are doing this for the community, we are doing this for our people, we are doing this for the industry, ambayo industry yetu inatuhitaji sana na hatuwezi bila mashabiki.
Aha. Naam. Yes. Aha. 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 Ndio. Ndio.
So mashabiki mnafahamu tu correct pia. Kwenye mnaona hatuko vizuri, tuambieni hapa Kwenye unaona tumeweza pia tupatie ule morali ili tuzidi kwenda.
Kweli. Like, yeah, kuambiana kweli.
So mimi nasema kuendelea kwangu, 30% ama 20% ni mashabiki, 80% ni ile passion na ile force yangu mimi mwenyewe yenyewe huwa najipush.
Ndio. Mashabiki.
So ile 80 haiko kamili, kamili ni 100. So nawahitaji, unakuta ama tunaweza tukasema ni mchezo wa 50-50 kabisa.
Ndio. Aha. Ndio. Naam. Okay, mwisho pengine neno moja kwa mashabiki zako na pia neno moja kwa wasanii wenzako.
Yani wote bro, love iko nyingi kwa mashabiki,
Naam. Aha. Naam.
wasanii wenzangu, love iko nyingi sababu we are all into music na music ni love.
Aha. Naam.
Music ni love katika masikio, music ni love katika mioyo yetu, so yani upendo ni mwingi.
Au si wanasema love jamani, kila kitu ni love, kila kitu ni maupendo. Yote ni kusapotiana katika industry yetu. Tumake sure kwamba industry ya Kilifi ina aim high, inakwenda kusikizwa kwengine zaidi. Tunasema Kilifi music to the world. Okay, nataka uweze kunipatia kapela tena hii nyimbo yako ya Kinga.
Yeah.
Ukiongea na mashabiki alafu uweze kupatia handle zako, pengine mziki wako unaupata wapi, vitu kama hivyo. Unaweza ongelesha mwanzo alafu ndo kamalizia na akapela ya Kinga.
Mambo vipi? Naitwa REAGAN DANDY Matsangoni Boy. Unaweza ukanipata katika platforms zote. Tunaongelea kuhusu TikTok REAGAN DANDY 003, pale YouTube REAGAN DANDY Matsangoni Boy, Facebook REAGAN DANDY, na tunazidi kusonga hivyo venye tunasonga, au sio?
Yeah.
So mazee, kuna nyimbo mpya inaitwa Kinga ambayo iko pale YouTube, na Kinga ni one of the vibe yenye inaongelea kuhusu mengi ambayo tunahitaji kuyasikia, especially kuna verse 2 pale.
Naam.
Nilibonga kuhusu wanafunzi, nilisema ai nihendeni sihende nikivihenda ndafaidhi noni nisidzute kalo mwanafunzi dzuze nikivihenda mimba ikidza ndo niutudze utsumi wa nyumba nijeukidze oajazi ndakola jerikishe bila kishomo vinotani ndaishidze gano maisha nagota vindakaladze ei ziunye fuhunguze umasikini mimba za mapemani nyinji hakilifi makongo gafuzunguka here vigingi STI zitele kwanza ukimwi tsagula ja muhimu mo akilini kila kitu na wakati we timingi zira haka zigoma za kapindi kishomo ndo msingi kirangingingi ngi.
Yeah. Aha. Yeah. Hey. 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 Yo. Ah. Hey. Wewe. Ati. Aha. Yo. Hey. Gigi. It's a vibe jamani, it's a vibe.
Lakini usisahau humira kichwa cha akili si cha mshipa.
Anasema humira kichwa sita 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 kili sita musipa.
Humira kichwa cha akili si cha mshipa.
Humira kichwa sita cha akili sita musipa jamani.
Yeah. Kabisa.
Tunaenda hivyo.
Yeah.
Imekuwa show nyingine wagwan kabisa. Nimekuwa na mwenzangu Matsangoni Boy.
Ai.
Kijana Tricks anasema kwamba ni yule kijana aliye trend TikTok.
Kabisa bro.
So imekuwa show safi sana, show kubwa. Nashukuru sana kwa mgeni wangu siku ya leo. Natamani kwamba najua kwamba wewe mtazamaji wetu kunradhi umeweza kuenjoy show kubwa. Kumbuka kwamba this is the industry. Asante sana kwa kutukegea jamani. Kumbuka kwamba unatufuata pale katika mtandao wa YouTube at Chadi TV. Make sure umesubscribe, umecomment, umeshare. Alafu usitoshe ingia pale kwa Reagan Matsangoni Boy, ana kitu kipya kinajulikana kama Kinga. Kinga kinazungumzia society. So ingia pale wewe kama youth jamani, ingia pale angasikiza Kinga, alafu tuna support jamani mziki wetu wa nyumbani. Kumbuka kwamba pia official TikTok ni Chadi TV, Instagram ni Chadi TV. This is the industry show hapa ndani ya Chadi TV. Kumbuka kwamba inadropiwa kila siku ya Jumatano kuanzia saa 2 asubuhi. Unaingia pale Chadi TV alafu unapata mengi mazuri ya kuburudisha na pia kukuelimisha. Nimekuwa host wako basi MC Gabu Mwarabu. Hadi wakati mwingine, this is Chadi TV, home of inspiration. Pamoja.